Nimesikia jana Mnyika, nimesikia kiongozi wa BAVICHA wala akina mama BAWACHA BAWACHA wakisema tunakubaliana kwa pamoja njia ya kumuondoa Samia Suluhu Hassan ni kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuhakikishe mitaa yote tunaipata na mwakani tunamuondoa Samia na serikali yake na Chadema inaingia madarakani. Mimi nataka niseme tunawapongeza kwa uamuzi huu, tunawapongeza kwa ajenda hiyo, na CCM ndio inaitaka ajenda hiyo sasa. Hiyo ndio ajenda ya mjadala ambao tunaitaka kwa sasa, kwamba mje kwenye majukwaa, mje kwenye mikakati ya kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niseme katika mwaka ambao CCM imejipanga tangu iundwe 77 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mtaa ni mwaka huu. Ndio maana tumefurahi, ndio maana tumeelewa kumbe mnajisaulisha, kumbe katiba mnaelewa kwamba rais atatoka madarakani kwa kupigiwa chama chake kwenda kushiriki uchaguzi. Huu mwingine ulikuwa uhuni wa kutamka kwamba fulani atoke, ulishashindikana Chadema. Wao wenyewe Chadema walishindwa, wana katiba, wameshindwa kumuondoa Mbowe miaka 20. Kwa hiyo ilishindikana Chadema, Mbowe anadunda miaka 20, maana yake wanaheshimu katiba ya Chadema, inatakiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano iheshimiwe kama ambavyo wahuni wote waliotaka kuwahi kumtoa Mbowe wameshindwa kwa sababu anailinda katiba yake ya chama cha Chadema. Nimesikia jana Mnyika, nimesikia kiongozi wa BAVICHA wala akina mama BAWACHA BAWACHA wakisema tunakubaliana kwa pamoja njia ya kumuondoa Samia Suluhu Hassan ni kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuhakikishe mitaa yote tunaipata na mwakani tunamuondoa Samia na serikali yake na Chadema inaingia madarakani. Mimi nataka niseme tunawapongeza kwa uamuzi huu, tunawapongeza kwa ajenda hiyo, na CCM ndio inaitaka ajenda hiyo sasa. Hiyo ndio ajenda ya mjadala ambao tunaitaka kwa sasa, kwamba mje kwenye majukwaa, mje kwenye mikakati ya kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niseme katika mwaka ambao CCM imejipanga tangu iundwe 77 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mtaa ni mwaka huu. Ndio maana tumefurahi, ndio maana tumeelewa kumbe mnajisaulisha, kumbe katiba mnaelewa kwamba rais atatoka madarakani kwa kupigiwa chama chake kwenda kushiriki uchaguzi. Huu mwingine ulikuwa uhuni wa kutamka kwamba fulani atoke, ulishashindikana Chadema. Wao wenyewe Chadema walishindwa, wana katiba, wameshindwa kumuondoa Mbowe miaka 20. Kwa hiyo ilishindikana Chadema, Mbowe anadunda miaka 20, maana yake wanaheshimu katiba ya Chadema, inatakiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano iheshimiwe kama ambavyo wahuni wote waliotaka kuwahi kumtoa Mbowe wameshindwa kwa sababu anailinda katiba yake ya chama cha Chadema. Nimesikia jana Mnyika, nimesikia kiongozi wa Bavicha wala akina mama Bawacha Bawacha wakisema tunakubaliana kwa pamoja njia ya kumuondoa Samia Suluhu Hassan ni kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuhakikishe mitaa yote tunaipata, na mwakani tunamuondoa Samia na serikali yake na Chadema inaingia madarakani. Mimi nataka niseme tunawapongeza kwa uamuzi huu, tunawapongeza kwa ajenda hiyo, na CCM ndio inaitaka ajenda hiyo sasa. Hiyo ndio ajenda ya mjadala ambao tunaitaka kwa sasa, kwamba mje kwenye majukwaa, mje kwenye mikakati ya kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niseme katika mwaka ambao CCM imejipanga tangu iundwe 77 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mtaa ni mwaka huu. Ndio maana tumefurahi, ndio maana tumeelewa kumbe mnajisaulisha, kumbe katiba mnaelewa kwamba rais atatoka madarakani kwa kupigiwa chama chake kwenda kushiriki uchaguzi. Huu mwingine ulikuwa uhuni wa kutamka kwamba fulani atoke, ulishashindikana Chadema. Wao wenyewe Chadema walishindwa, wana katiba, wameshindwa kumuondoa Mbowe miaka 20. Kwa hiyo ilishindikana Chadema, Mbowe anadunda miaka 20, maana yake wanaheshimu katiba ya Chadema, inatakiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano iheshimiwe kama ambavyo wahuni wote waliotaka kuwahi kumtoa Mbowe wameshindwa kwa sababu anailinda katiba yake ya chama cha Chadema.